Kampeni za uchaguzi za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete zimeendelea katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo amewahakikishia wakazi wa kisiwa hicho kuwa ulinzi na usalama katika ziwa Victoria utaimarishwa ili kulinda maisha ya wavuvi na mali zao. Akihutubia mkutano wa kampeni katika kijiji cha Nyamanga kisiwani Ukara, Dr. Kikwete amesema kuanzishwa kwa wilaya ya kipolisi ya Ukara kutaimarishwa kwa kuwa na askari wa kutosha, boti za doria na makazi ya askari polisi ili kukabiliana na vitendo vya uharamia katika ziwa Victoria. Richard Leo anaripoti kutoka Ukerewe.
Ni shamra shamra, nderemo na vifijo wakati mgombea urais kupitia CCM Dr. Kikwete alipokanyaga ardhi ya kisiwa cha Ukara kuomba ridhaa ya wananchi, huku wengine wakilazimika kukwea matawi ya miti ili wamuone. Mkutano huu wa kampeni unaanza kwa mgombea ubunge jimbo la Ukerewe Gertrude Mongella na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Clement Mabina kueleza kero sugu za kisiwa cha Ukara.
Kilichopo tu ni soko hatujawa nalo. Natumaini huko mbele ya safari mwenyekiti wetu atakapokuwa amekuwa rais atafikiria namna ya kutujengea soko kubwa kama lile la Mwaloni ili tuweze kuuzia hapa hapa na kupata mapato ndani ya wilaya.
Lipo tatizo la kivuko cha Nyerere, MV Nyerere, vusha kwa nusu saa zamani, sasa kinavusha kwa saa 1:30. Lakini pia utozaji wake wa nauli bado ni tatizo.
Ndipo Dr. Kikwete akaanza kujinadi kwa wapiga kura kwa kuanza na hili:
Uamuzi wetu sisi ni kwamba Ukara iwe nayo wilaya ya kipolisi. Taratibu zinafanywa na mimi nitakwenda kuhakikisha kwamba kasi inaongezwa ya kujenga makazi ya polisi hapa, kujenga office, yani kituo cha polisi, ili kazi ziweze kufanyikia hapa.
umeme katika kisiwa cha Ukara.
Tunajaribu kutafuta namna mbalimbali za kuwapatia umeme. Kuvusha nyaya chini ya maji ni kazi kubwa kidogo, ni ghali sana. Tunajaribu kuangalia uwezekano wa kutumia upepo kuzalisha umeme, jambo ambalo linawezekana.
Nalo tatizo la usafiri wa maji katika visiwa vya Ukerewe linatolewa majibu na Dr. Kikwete.
Kivuko hiki cha MV Nyerere kimechoka kidogo, hakitoshelezi mahitaji. Ahadi tunayopeni kwamba tutajenga kivuko kikubwa zaidi, tutakileta.
Ni safari ya kweli na ya uhakika kielekea kwenye mikutano ya kampeni. Mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete amehitimisha mkutano wake wa kampeni katika kisiwa hiki cha Ukara, ikiwa ni mara ya kwanza kukanyaga katika kisiwa hiki. Hii siyo ndege ya juu, bali ni ndege ya chini maarufu kama ndege ya kwenye maji. Richard Leo, TBC, Ukara.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameendelea na kampeni zake mkoani Arusha, ambako mwandishi wetu Noel Mwakalindile ametuarifu kuwa mgombea huyo ameahidi kuendeleza sekta ya utalii endapo atafanikiwa kuingia madarakani. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa leo ametoa tathmini ya awamu ya kwanza ya kampeni zake katika mikoa mbalimbali tangu kuzinduliwa rasmi katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam Agosti 28 mwaka huu. Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo hiki kando ya mkutano wa kamati kuu ya Chadema ambao hii leo umeingia siku ya pili mfululizo, Dr. Slaa amesema awamu ya kwanza ya kampeni zake imekuwa ya mafanikio makubwa. Mwasu Sware ameandaa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika siku ya pili ya mkutano wa kamati kuu ya chama hicho kinachojadili masuala mbalimbali. Katika mkutano huo nilipata fursa ya kuzungumza na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Dr. Wilbrod Slaa, ambaye pamoja na mambo mengine akatoa tathmini ya awamu ya kwanza ya kampeni zake.
Kampeni yetu ilisimama ili tuhudhurie vikao vya kamati kuu, na ratiba yetu ya awamu ya pili inaanza tena tarehe 29 na itaendelea mpaka siku ya mwisho ya kampeni. Kampeni yetu inaendelea vizuri na taratibu zote tunazifuata, wananchi wanahudhuria vizuri na tunaviona Watanzania mwitikio ni mkubwa sana.
Mikutano yetu hakuna hata moja ambayo tumebeba watu kwa mabasi wala malori, tofauti na wenzetu, ambayo ni ishara kubwa katika kampeni kwamba watu wanawapokea au namna gani. Mikutano yetu iko alive, manake unapokuwa unafanya kampeni lazima uwe na vigezo ambavyo unaitumia kupima mikutano. Wingi wa watu unaohudhuria kwenye mikutano, iwe mijini iwe vijijini, kwa sababu kampeni yetu kama mlivyoona safari hii haiko tu mijini, tuko vijijini.
Dr. Slaa pia amegusia suala la maadili ya vyama vya siasa wakati wa kampeni na kuahidi kuwa Chadema itaendelea kuzingatia taratibu, kanuni na sheria wakati na baada ya kampeni hizo. Mwasu Sware, TBC1, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi wilayani Kilwa mkoani Lindi limewafikisha mahakamani wavuvi zaidi ya 14 ambao wanatuhumiwa kuvua samaki kinyume cha sheria pamoja na kukutwa na zana haramu za kuvulia zilizopigwa marufuku na serikali. Wavuvi hao wamefikishwa mahakamani kufuatia msako unaofanywa na jeshi hilo kwa kushirikiana na idara ya uvuvi, ambapo afisa wa idara ya uvuvi wilayani humo ameyataja maeneo yaliyokithiri kwa uvuvi haramu kuwa ni Somanga, Njia Nne, Matapatapa pamoja na Kisongo. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Martina Ngulumbi kutoka Lindi.
Kutokana na rasilimali nyingi za bahari kutoweka na kushamiri kwa uvuvi haramu hapa nchini, leo hii jeshi la polisi hapa wilayani Kilwa kwa kushirikiana na idara ya uvuvi imeteketeza nyavu zenye zaidi ya tani 2.5, lengo likiwa ni kutokomeza uvuvi haramu. Mbali na uchomaji huu wa nyavu, zaidi ya wavuvi haramu 14 wamefikishwa mahakamani, huku afisa wa idara ya uvuvi wilayani Kilwa Prosper Ikiza amewataka wananchi wilayani humo kutoa taarifa kwenye vyombo husika pindi wanapoona baadhi ya wavuvi wanavua samaki kinyume cha sheria.
Na mchakato huu utaendelea mpaka mwisho ili kuhakikisha kwamba wavuvi wote haramu wanakwisha na wanapotea katika maeneo yetu, ili samaki wetu waendelee kukua na vizazi vyetu viweze kufaidika na samaki na pato la nchi lizidi kuongezeka. Napenda kuwasihi wananchi wote tuwe waangalizi na walinzi wa rasilimali zetu za uvuvi, pindi ziharibiwapo zitolewe taarifa mapema katika vyombo vinavyohusika.
Lakini baadhi ya wavuvi wa hapa Kilwa wameiomba serikali kutilia mkazo suala la uvuvi haramu ambalo limekuwa kero kwao na kuwakosesha mapato.
Ni wale samaki ambao wanaovua wavuvi haramu. Mimi mwenye mvuvi halali, kivuvi cha halali siwapati. Kwa maana wale wanatoweka kwa haraka sana. Kwa hiyo serikali ifuatilie hili swala.
Mimi naomba hivi hii serikali kwa katika uvuvi haramu tusiye upenda sisi kwa watu wa Kilwa. Kwa hiyo hatua kali zichukuliwe kwa hawa watu wanapopatikana. Kwa hiyo tunaomba zipatikane boti na askari wale wakali wale wa kuweza kuwakamata watu kama hawa umeshinda kuweza kuwatokomeza.
Nikiripoti kutoka wilayani Kilwa mkoani Lindi, Martina Ngurumbi, TBC.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimezindua ripoti ya utafiti wake kuhusu mimba shuleni katika mikoa 17 hapa nchini, ripoti ambayo inaonyesha kuwa mikoa ya Lindi, Ruvuma, Morogoro, Mara na Mwanza imekithiri kwa vitendo hivyo. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Ananilea Nkya amesema idadi ya wanafunzi waliopata ujauzito katika shule za sekondari katika mikoa iliyofanyiwa utafiti vimeongezeka mara 7 vikilinganishwa na miaka 6 iliyopita. Amesema endapo wanafunzi watajengewa mazingira mazuri ya kusomea wataondokana na vishawishi vinavyochangia kupata ujauzito.
Niseme ingewezekana kabisa kwamba watoto hao wasipate ujauzito kama shule ziko mbali za kata, zingekuwa na mabweni au utaratibu mahali ambapo wanakuwa salama, ni wanafunzi wako sehemu wanalindwa, wako salama. Lakini tumegundua kwamba utafiti umegundua kwamba sehemu kubwa watoto wengi katika shule hizo za sekondari za kata ambao wanatoka mbali wanapanga vyumba uraiani maarufu kama mageto. Unaweza kukuta wasichana wako kwenye chumba kimoja 5, 6, 7, wako huru, ni watoto wadogo. Watoto chini, mtu yoyote chini ya miaka 18 ni mtoto, anapaswa kulindwa, anapaswa kuwa au chini ya uangalizi wa wazazi wake au walezi wake au chini ya uangalizi wa walimu.
Na turejee tena katika habari za kampeni ambapo hivi punde tumepokea habari kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete amewaahidi wananchi wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza kuwa akichaguliwa kwa mara nyingine atatatua tatizo la maji linalowakabili wakazi hao ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Emmanuel Amasi na taarifa zaidi.
Ameshapita huyo eh?
Kura ndiyo inasakwa kwa udi na uvumba na mgombea urais kupitia CCM Dr. Jakaya Kikwete katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mkutano huu ukaweka pamoja mgombea urais kupitia CCM Dr. Jakaya Kikwete na wakazi wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, huku ahadi kubwa katika eneo la Kisesa ni kupatiwa maji safi na salama.
Tuliahidi kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji. Jitihada hiyo inaendelea. Tumefika asilimia 63, 64 katika wilaya hii. Lengo letu ni kufikia asilimia 65. Tuko pungufu, lakini iko kazi inayoendelea hivi sasa katika vijiji 10, matayarisho yake yanafanya. Vijiji hivyo ni Rugeye, Kigangama, Lamadi, Mkungu, Msola, Buminza, Nyanguge. Miradi mkubwa, miradi inatafutwa, vyanzo vinatafutwa, visima vitachimbwa, mabomba matanki yatajengwa, mabomba yatasambazwa ili watu kwenye vijiji hivyo wapate maji safi na salama.
Kauli ya mwisho ya kuomba kura ya ndio kwa wakazi wa Kisesa ni hii.
Sisi ni waaminifu, tukiahidi tunatimiza. Tumeahidi mengi mwaka 2005 kwenye ilani hii, tumeyatimiza kwa sehemu kubwa sana, kwa zaidi ya asilimia 90. Na kama yapo yaliyobakia ni kwamba yanaendelea kutekelezwa. Hakuna hata moja ambalo tuliahidi tuliacha na kwetu katika mahali tukasutwa kwa uongo. Hapana, sisi ni wa kweli, tukiahidi tunatimiza. Tuliahidi wa Tanzania kwamba mkituchagua nchi yetu itaendelea kuwa ya amani na utulivu. Haya, tuulizane jamani, Tanzania ina amani haina amani? Tanzania ina utulivu haina utulivu? Sione vinaelea. Na muundaji ni nani? CCM.
Mkutano ukamalizika kwa amani na utulivu na kazi ya kujitafutia kipato ikaendelea. Mbivu na mbichi ni Oktoba 31 mwaka huu. Nikiripotia TBC kutoka Kisesa, Mwanza, Emmanuel Amasi.
Mtazamaji, nimepokea maoni kutoka kwenu. Anaitwa Omari Ibrahim kutoka kule Arusha, mtaa wa Shamsi. Anasema wagombea mnatoa ahadi nyingi, je, mtaweza kutekeleza ndani ya miaka 5? Ni swali leo ameuliza. Enyi wagombea, mtakapochaguliwa kumbukeni kutimiza ahadi tamu mnazozitoa kwa wananchi. Ni maoni ya Baraka Sabi kutoka kule Kisoria, Bunda. Mwisho wa habari za kitaifa.